Umeshinda kukaa kwa mwanaume wako huko mwenye akili zake timamu, unakuja kwa huyu taila mandazi.
Sasa sister, sasa mimi naona kama vile mmeniita hapa mje kunifokea. Sawa, point ni kwamba mtoto anaumwa na nimeshatoa ushauri namna ya kufanya. Alafu wewe mwanamke, sikiliza nikwambie kitu. Maswala ya mimi tunaongea kifamilia ndani tena chumbani, kuyaleta nje.
Koma wewe. Kuyaleta nje, koma nani? Mimi ni mtu wa nje, mimi ni balozi. Hebu acha huko. Yaani wewe Mungu angekupa mwili. Aya, sasa sijui tungefanyaje. Ubaya sasa akakunyima mwili paka akili mbwa wewe. He. Na wewe ndo ukome shoga yangu. Nilikuwa nakushauri, unaniona kama vile mimi mdozodozo sijielewi, yani kichwani zimepungua, wewe ndo unazo. Umeyaona leo? Eh? Sasa cha kukushauri ndugu yangu. Eh? Kachume mvumbasi uje umuogeshe mtoto homa ishuke. Hayo mambo mengine mtajua wenyewe mliozaa. Tena msinipe joto. Habari ndio hiyo. Niache mimi nilale.
Hey, mama mtu. Sasa unasikia? Wewe fanya kila kitu, wewe nitumie location. Ukishanitumia location mimi nakuja hapo. Alafu pia utanipatia namba ya mhusika hapo kwa ajili nifanye payment. Yeah, unajua long time ago tujakutana, kwa hiyo lazima niipanie. Lazima niipanie. Ah, hapana bana. Ishaachaga hivyo vitu. Alafu unajua ishakuwa kitambo sana, siku nimekuwa. Wewe nitumie location hapo na nini, alafu najua natokea vipi hapo on time. Tuje tuhakikishe kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa. Si unajua tena.
Baba Ochu. Baba Ochu. Samahani, mtoto anaumwa, naomba tuongee kuhusu hili.
Hamna kinachoendelea huku, kawaida tu sana my dear, usijali. Yes of course, unajua hata mimi nakupenda sana.
Baba Ochu, naomba tuongee, mtoto anaumwa. Mbona unielewi?
Ya, nakurudia. Okay. Hivi we mwanamke unanitafuta nini mimi? Kwanza una matatizo gani? Yaani umeshindwa hata kuvumilia nusu sekunde mimi nimalize vitu vyangu basi vya msingi, niongee basi na watu wangu wa msingi. Je, kama unaongea mambo ya kibiashara unakuja tu chokono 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 chokono, unanichokonoa mpaka unipate. Ochu Ochu, haya Ochu amefanya nini?
Hivi Baba Ochu unajielewa wewe? Au unakisikia unachokiongea?
Yaani mimi nakuletea mada za mtoto anaumwa na mtoto unajua kabisa anaumwa, tufanyeje ili apone? Eti unanijibu ocho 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 ocho, kafanyeje? Wewe ni nani yake? Si babake. Halafu kingine, habari wewe, mimi nakuja hapa unaongea na malaya zako, haunijali mimi, si ndio? Au unanichukuliaje? Mimi sio mkeo? Halafu mbona mtoto hakuumi?
Afu unajua unanifurahisha sana Mocho. Subiri nikwambie kitu. Kwa kama Ochu anaumwa, mimi daktari, mganga mfawizi. Eh? Sikiliza nikwambie kitu wewe mwanamke, sawa? Wewe pia ni mwanamke. Wewe ni mama, mimi ni baba. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja tu nikusaidie, kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako, sawa? Sio kila lazima kitu tushirikishane. Mtoto anaumwa, unaweza ukaplay part ukampeleka kama mama, kuna shida gani? Alafu mimi kama baba nikapata mrejesho. Shida iko wapi? Sio baba Ochu, baba Ochu, baba Ochu, kama vipi mfate mlugaluga? Si una pendi kabisa vitu kama hivyo. Afu mwanamke vipi? Wewe unanikuta mimi naongea zangu na simu na nini, afu unakuja kuniletea maswala gani sijui.
Wewe leo ndo wakunijibu mimi hivyo? Yaani huna uchungu kabisa na hili jambo. Au wewe mtoto mimi nilijiweka mwenyewe? Eh? Nilijiwekea mwenyewe mtoto kwamba nimlee sasa nimbebe kwenye tumbo langu mpaka nije nimzae nije nilee na libaba kama wewe.
Kwa bado upo hewani? Ah, basa kidogo nishangae maana nimecheki simu ilikuwa bado ipo kwenye call yako. Sasa fanya basi hivyo.
Yebo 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 yebo, nitawale sasa hata kesho nene nene, nitawale sasa hata milele mdana ova kama.
Baochu,
Mke wangu, vipi, mbona huko
mtoto anaumwa ndani, yani kachemka vibaya.
unataka kuniambia hali ya Ochu ndani imebadilika? Sasa mke wangu umeshindwa kumpatia hata panado, hii hali ya mwili ishuke, umekuja umekuja kuniambia mimi.
Yaani huko ndani hakuna panado wala hata hiyo hela ya kununulia panado. Ndio maana nimetoka huko mimi nimekufuata wewe hapa.
Mke wangu, kiukweli mimi leo nimeamka sina hata shilingi 100 mfukoni. Yaani nimeamka na wazo wangu nawapatia kuku chakula ili nikawatembeze sokoni. Naomba uende ndani ukamwangalie mtoto. Mimi nitoke kama nitapata pesa au dawa yote tuje kubadilisha hali ya mwili ya mtoto. Kwa sababu usipokuwa makini tutampoteza mtoto. Wewe rudi ndani.
Sawa.
So why wewe ndio ungewahi kumwangalia hali ya mtoto kwanza. Mimi wakati unashika. Vipi mke wangu?
Safi.
Mbona masufuria?
Ah, nilikuwa nataka nipashe maji ya kumwogesha mtoto.
Bado amelala kwani? Mke wangu, huko nikotoka mimi maendeleo sio mabaya sana na wala sio mazuri sana. Pesa sijapata, lakini nimefanikiwa kupita kwa mzee Majaliwa Keki. Yule mzee namwamini. Nimemuelezea hali ya mwanetu na amenipatia hii dawa. Jambo la msingi inabidi hiyo sufuria ulioshika ijaze maji. Badala ya kumogesha au maji tumia kuyachemshia hii dawa. Au maji unaacha anapokota sana mke wangu. Baada hapo unaichanganya hii dawa. Alafu unaacha inapoa, kisha poa ndo tunampatia mtoto. Naamini Mwenyezi Mungu atamponya mwanetu. Naomba uniamini mke wangu. Wewe fanya hii sufuria, kaweke kijaze maji. Weka maji mpaka humu, alafu uoshe dawa uweke yote. Alafu uache paka pokote pokote, kisha pokota unaweka pembeni kwanza mke wangu. Mimi naamini itamsaidia mwanetu. Namwamini sana huyu mzee.
Asante sana. Na samahani kwa sababu naona kama nakusumbua sana.
Mke wangu, naomba kuanzia leo iwe siku ya mwisho kutamka maneno kama haya. Kuna usumbufu. Haya ni majukumu yangu. Nisipofanya mimi atafanya nani? Jambo la msingi fanya, iandae dawa mtoto. Acha ngoja mimi nimwangalie ndani. Umesema amelala? Kuwa na furaha basi mke wangu. Mungu atamponya tu ochu.
Haya sawa.
Kuwa na amani mke wangu.
Kila kitu nishaandaa bwana. Ya, inabidi iwe mpaka asubuhi, inabidi tulale tu. Yaani kulingana na jinsi nilivyokumisi na nini, hata shindwa kumaliza ujue. Okay.
Sasa mke wangu, kule sokoni tumechukua dagaa. Alafu hapa kuna mchele. Mimi mbona siwe kunaga chakula cha ubwabwa na dagaa? Wapi na wapi?
Mbona vinanoga tu mume wangu?
Mimi nikwambia nataka kula ugali. Sitaki kula ubwabwa.
Hapana mume wangu, nitakuandalia usijali.
Wewe umesahau ile movie tulikuwa tunaangalia jana? Anasema mwanaume hutaki kula ubwabwa, mwanaume kula ugali uwe na nguvu. So usinipae mimi kwa wanaume wa mjini wanakula chips. Mimi nipikie ugali na kachumbari moja yenye pilipili ya kwenda.
Hayo maneno. Usijali basi nitakuandalia.
Nipikie ugali, mimi ubwabwa sitaki. Na kama utapika ubwabwa, ujue baba Mungu na wengine kuja kutembea watakula. Mimi sili ubwabwa mama.
Nitakupikia huo ugali usijali. Nitapika mume wangu.
Tena ningependa kavipi ungeenda uniezeze nyanya, nije nikusaidie kuandaa kachumbari mwenyewe.
Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Mbona nishaandaa?
Shandaa mke wangu.
Nishaandaa tena muda tu hapa namalizia tu. Na mboga nishapika.
Kweli mke wangu una vitu vitu. Mke wangu, mimi si buso wako. Yaani kuna vitu vingine yani kutoka maisha wajisikia tu raha raha tu yani.
Una enjoy.
Raha. Da.
Hata mimi pia nimefurahi sana.
Usipokuwa makini huku anakula huo mchele wote na kwanza ungeweka ndani. Hebu pika bwana, tutakula sasa pika bwana. Maana ukisema sisi ngonjera zangu mimi tunakesha hapa mama.
Haya, usijali.
Ah, sababu ambaye nipumzike. Yaani yeye ana muziki saizi hapa.
Kwani hujachoka na kazi?
Mimi sasa nitakunichosha zaidi yako wewe. Wewe tu ndio unaweza kunichosha lakini kazi.
Amna jamani.
Kazi ni sehemu ya maisha yangu kila siku nakomaa.
Kwani mimi nakuchosha jamani? Mbona sikupi kazi zozote, niko hapa tu nakaa. Sikupi shughuli yoyote na kuchoshana nini? Hebu niambie.
Mchezo wako, unajua tena. Mchezo wako?
Kwa hiyo mchezo umekuchosha.
Huwezi pandisha mlima Kilimanjaro. Mpaka uende wapi?
Uende ukiwa China.
Ungali nalo. Kwa mchezo wako ni kupandisha milima tu.
Kwa hiyo akusaidie.
Hapana.
Kwa hiyo umekuchosha au bado unaendelea?
Hamna, siwezi kuchoshwa na wewe hata siku moja. Nachokaje kuwa na mwanamke kama wewe?
Kwa hiyo hujachoka. Ah, useme ukweli. Ukichoka unaniambia.
Sijachoka mke wangu. Niangalie. Tena kikweli ni kabinti karembo sana. Kila mke wangu ni mwanamke mmoja mzuri sana. Na nilichokuja kugundua kwenye sura ya uso wako kuna urembo wa asili. Siamini kama kuna vitu vya kufeki feki hapo.
Unasema kweli?
Maana nakwambia kweli.
Angalia kama sivipenda. Ngoja mzima angalia ngoja kwa sababu kama nakutaka wewe. Oh, uji wako nao changamoto.
Hamna bwana, sio hivyo.
So hivyo unatupia sana mpaka unachelewa kabisa unapenda.
Sio hivyo bwana. Mimi pia nimeenjoy.
Wewe una hamu ya kula supu?
Hamna.
Kweli.
Hamna, labda maziwa fresh.
Naona leo tuna mgeni nyumbani.
Nitakuwa na mgeni.
Watu. Karibu.
Mume wangu. Kwani huyu nani? Hivi tukiwa tuna furaha tumefika hapa ghafla umebadilika.
Mpenzi wangu. Huu ndio ule mama Ocho nilikwambia habari zake.
Habari
Karibu ndani.
Baba Ocho, kwani umeoa?